A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wapenzi katika chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, kwa wakati huu na muda huu, hebu twendeni tukaendelee na kile kisa chetu ambacho tulichokuwa tukikiendelea, na leo tupo katika sehemu ya tatu. Kisa hichi kinasema tahadhari kwa wasoma dua au wasoma ruqya. Wale watu wenye kusoma dua, wenye kusoma ruqya, wote kwa ujumla tahadhari yao tunawapa kupitia kisa hichi. Wazingatie mambo haya ili watakapokuwa wanasoma dua zao, wanasoma ruqya zao, basi waweze kuwa na mazingatio haya, wasije wakapata misukosuko, wasije wakapata zahma ikawa ni mtihani. Kila kitu kina kanuni zake na sheria zake na taratibu zake. Hata katika kusoma dua au ruqya kuna kanuni zake, taratibu zake na sheria zake. Sasa walillahi alhamdu, twende tuendelee na sehemu yetu ya tatu, inasema tahadhari kwa wasomaji wa dua. Na katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Abu Maryam alikuwa amelala na binti mrembo Sahar binti Khairun, yani ambaye kwa sasa amekwisha kuwa ni mkewe tayari, na akapambaukiwa akiwa ujinini. Sasa pamepambazuka ambapo Abu Maryam tayari kashapelekwa ujinini na yule mkewe ambaye ni binti wa kijini ambaye ni Sahar binti Khairun. Sasa hebu tuendelee na hii sehemu ya tatu, tujue nini kilichoendelea baada ya kuchukuliwa na kupelekwa huko ujinini. Kiukweli hawezi kueleza jinsi alivyofika katika himaya ya majini, bali anaelezea tu kwamba baada ya kulala na Sahar na kufanya kazi nzito ya usiku kucha, alijikuta anapata usingizi wa ajabu kama vile mtu alielewa, lakini pia kwa manukato ya ajabu kabisa ambaye pia alikutana nayo huko kwa Sahar. Maana shughuli pia aliyekutana nayo Abu Maryam na Sahar ilikuwa ni shughuli kubwa kwelikweli, sio ya kawaida. Abu Maryam anasema hakuwahi kuona mwanamke ambaye ananukia kama Sahar. Anasema pumzi ya kinywa chake ilikuwa ni kama manukato ya thamani kubwa. Nywele zake zilikuwa kama zimejisokota na zenye umande umande, lakini alichokigundua ni kwamba alikuwa ni binti mwenye aibu sana sana sana. Alikuwa hawezi kumtazama sana Abu Maryam usoni. Tazama jini, lakini alikuwa na aibu. Sio kila jini mbabe, sio kila jini muasi, sio kila jini korofi, hapana. Wapo majini ambao wana istiqama. Ndio maana Mungu anasema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo wapate kuniabudu. Kwa hiyo huyu jini alikuwa ni katika majini wenye tasawufi, majini wenye istiqama katika nyoyo zao, na ndio maana alikuwa ni mke, sio mzinifu mwenzake, bali alimuoa kwa ndoa ya halali kabisa, aliyofungishwa ndoa na baba yake mzee Khairun. Basi anasema kwamba masikioni mwake alivaa vipuli vya dhahabu, mavazi yake yote yalikuwa hariri, tena hariri safi kabisa yenye mifumo kama ya nondo nondo, mifumo ya nondo wa ujinini. Alipakwa piko nyekundu iliyochanganywa na vikorobwenzo asivyovijua. Kusema ukweli, alilala sana, lakini alipostuka alijikuta kwenye kasri kubwa sana. Naweza kusema ni jumba kubwa mno lililojaa thamani za madini mbalimbali, lakini cha ajabu hakukuwa na dalili za kuwepo watu sehemu hiyo. But alisema Abu Maryam Ali, ni ajabu kwamba alipoamka hakumuona hata Sahar mwenyewe. Ndiyo kusema kuwa nilikuwa pekee. Yani anajiuliza, na maana niko peke yangu au vipi? Mbona sielewi elewi? Lakini alikumbuka kwamba Sahar aliwahi kumwambia akimuhitaji na amuite mara tatu, basi ikabidi alifanya hivyo kumuita Sahar sasa ili amuone mwenzake au mke wake. Baada ya kuita tu alisikia sauti ya watu wanaongea nje. Alipojaribu kuchungulia dirishani, basi anasema niliona wanawake wanapika nje, na ghafla Sahar akaingia amevaa vazi jeupe ambalo lilishikiliwa kwa nyuma na wasichana wadogo wadogo. Lakini nyuma ya hao wasichana kulikuwa na vijana wawili wa kiume waliobeba mikuki ya dhahabu. Basi alikaribishwa kwa kuambiwa ya kwamba sasa yuko ujinini na bila shaka mazingira atayapenda. Wakati wote huo macho yake yalikuwa hayatulii, alikuwa anaangalia kila mahali sehemu alipokuwepo Abu Maryam. Na pia hakuwa anajiamini sana, maana alijua kwamba wale wote ni majini na hakuna binadamu hata mmoja, kwamba lolote linaweza kutokea. Kwa jinsi alivyoona mazingira ni kama vile walikuwa wanaandaa karamu au shughuli, wanaiandaa shughuli kubwa sana, maana aliona mapambo kila sehemu. Kwa upande wa Abu Maryam alikuwa tayari kashavikwa mavazi tangia anaamka tu kajikuta kavikwa mavazi ya kupendeza, ya kunoga, ya kung'ara, akiwa kama mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya shughuli. Yalikuwa ni mavazi mazuri sana, tena mavazi ya kijini, ambapo mavazi yale yalikuwa yanavaliwa sana na matajiri na wafanyabiashara wa kijini. Kwa kweli alipendeza sana, pamoja na kwamba alikuwa na raha, lakini alitamani lau kungekuwa na binadamu hata mmoja, lakini alijipa tu moyo kwamba Sahar angeziba pengo hilo la kwamba yeye kutokuwa na ndugu zake wa kibinadamu. Muda ulienda, ilipofika dhuhuri, wageni walianza kuwasili eneo hilo. Cha ajabu, wengine walikuwa ni majoka, wengine ni kama nge, tena mange yale makubwa makubwa, wengine walikuwa ni kama majibwa makubwa makubwa, wengine ni ndege, tena madege makubwa makubwa. Lakini akasikia mtangazaji mmoja ambaye ni MC anatangaza, jamani leo katika hafla hii kuna nguru mbili. Subhanallah, wale wenzetu majini huwa wanatuita nguru mbili. Yani maana yake sisi sote tuliomo humu ni majini kasoro mmoja tu ambaye ni nguru mbili. Sisi ni nguru mbili. Leo tuna nguru mbili, akiwa na maana ya kwamba tuna binadamu. Kwa hiyo majini wote wabadilishe maumbo yao wawe kama binadamu, msije mkamletea shida mwenzenu, mkamtisha, mkamuogopesha. Baada ya tangazo hilo, basi wale nyoka, mbwa, sijui Waliokuja kwa sistimu ya kunguru na kadha wa kadha, wote wakajibadilisha. Baada tu ya tangazo hilo, walibadili maumbile yao, angalau akapata sasa ahueni, maana aliogopa sana. Alisema alikuwa anaogopa sana kwa kweli. Ila Sahar alimwambia Abu Mariam ya kwamba wapo majini ambao wao maumbile yao ni kama binadamu, wakiwamo wa ukoo wake. Kwa usiwe na shaka, tuna majini wenye mifumo ya kibinadamu kabisa ambao hawa wanatokana na ukoo wangu, ambao wao hawalazimiki kujibadili, wao wako hivyo hivyo. Basi mambo yaliendelea. Muda wa sherehe ulipofika, alisikia kama mgurumo wa radi. Mgurumo wa radi. Sasa mambo yakati yanaendelea, akasikia mgurumo kama wa radi. Sasa ule mgurumo wa radi, kumbe bwana, kumbe ndio mzee Khairuni alikuwa anawasili na jamaa zake matajiri wa ujinini wa mji huo, wale wafanyabiashara wakubwa kabisa wa kijini. Hapo ndipo walikuwa wanawasili. Walikuwa wanawasili huko ujinini. Tena jua lilikuwa halionekani, ila kulikuwa na kaukungu, yani kulikuwa na ukungu mwingi sana maeneo hayo. Sasa nini kilichoendelea baada ya kuwasili wale wazee? Nini kilichoendelea? Insha Allah, naomba tuendelee na sehemu ya pili. Tutaendelea na sehemu ya pili ya nne katika hichi kisa. Tutakwenda kuendelea na sehemu ya nne ya kisa chetu upate kukijua vizuri na kukifahamu ipasavyo biidhnillahil karim insha Allah. Lakini pia nakuomba wewe ambaye hauja subscribe ubonyeze alama ya kusubscribe. Lakini kadhalika pia nakuomba nikutangazie kitabu ambacho tumekuwa tukikieleza mara kwa mara. Walillahi alhamdu, wengi wamekipata kitabu hichi na kimewafaidisha kwa kiwango kikubwa. Nina simu sio chini ya 20 zinazonipigia na kuniambia, ustadhi, hongera, nimefanya mambo makubwa kupitia kitabu chako ulichotupatia. Tunacho kitabu ambacho kitabu hichi ni kitabu mujarabu sana, kitabu kabambe sana. Ni kitabu ambacho kinaelezea majina 30 ya Allah. Ni kitabu ambacho kimeeleza kila jina moja na sifa yake pamoja na dua yake. Yani mfano, unaweza ukaelezewa labda jina la Allah, ukaambiwa kabisa hili jina lina herufi ngapi, lakini jina hili ni jina ambalo lina uzito gani, lakini jina hili limetajwa katika aya gani ndani ya Qur'ani, lakini jina hili unatakiwa ulitumie kwa shida gani, lakini jina hili unapolitumia ulitumie siku gani, lakini jina hili unapolitumia ulitumie saa ngapi, na unapolisoma jina hili kama ya Allah, ya Allah, ulisome mara ngapi ili kukutatulia hiyo shida yako uliyokuwa nayo. Hichi ndicho kitabu tumeandika jina moja baada ya jina lingine kwa uchambuzi wake na mpaka linatumika vipi. Tumeandika majina 30 tu kutoka katika majina 99. Ama hakika ukikichukua kitabu hichi utakuwa umepata dua mujarabu. Kuna dua ya kurudisha ufahamu, dua ya kutibu maradhi, dua ya kufanya watoto wenye kufaulu wakafaulu, kuna dua ya kupata utajiri wa uhakika, kuna dua ya biashara, kuna dua ya kumrejesha mtu aliyokimbia, kuna dua ya kumtuliza mume mkorofi au kumtuliza mke mkorofi, kuna dua za kila sampuli, lakini dua hizi zina maelekezo maalum kwamba dua hii inatokana na jina hili, jina hili ulisome mara ngapi, siku gani, saa ngapi, kwa wakati gani, na utumie swigha gani, na ufanye nini baada ya kulisoma. Dua hizi zimeelekezwa katika kitabu kinachoitwa Majina 30. Kitabu hichi hutakipata popote pale. Kitabu hichi, vipo vitabu hivi Majina 99 vimeelekezwa na tafsiri za majina hayo. Lakini huwezi ukakipata kitabu cha mfumo kama huu kinatoa tafsiri ya jina, na jina hili lipo katika aya gani, na jina hili ulisome saa ngapi, jina hili ulisome mara ngapi, na uzito wa jina hili ni ukoje. Hakuna kitabu hicho, hakijapatikana bado, labda kama kitengenezwe sasa hivi au cha kwetu ndio tukitoe tukipeleke mijini Makariakoo kiende kikauzwe, lakini mpaka sasa hatujakitoa na bado kinaendelea kupatikana kwetu sisi wenyewe. Ukikitaka utatuona kupitia WhatsApp yetu kwa namba hizi ambazo unaziona hapa chini katika sehemu ya njano. Tutafute kwenye WhatsApp, sema ustadhi, na mimi ninataka kitabu hicho. Utakachokifanya, utatoa swadaka yako ya shilingi 15,000. Swadaka hii ni kwa sababu ya kubalance masuala ya bando. Maana yake ukitupatia sisi shilingi 15,000, 15,000 hii tutakachokifanya tunanunua bando, ambayo bando hii tunaendelea kuweka video mbalimbali ambazo video hizi zitaendelea kukufaa na kukuletea mafunzo yaliyokuwa bora, safi na salama. Kwa yoyote anayetaka kitabu hichi atutafute kupitia namba hizi unazoziona hapa chini ambazo ni 0713 52 19 44. Lakini naomba nikutahadharishe, kitabu hichi hakipatikani katika mkono. Wengi wamekuwa wakiuliza, shekhe, mimi niko nchi fulani, nitakipataje? Utanitumia kwenye ndege, sijui utanitumia kwenye basi. Hatutumi kitabu hichi kupitia direct. Kitabu hichi tunakituma kupitia simu. Kwenye WhatsApp yako utawekewa kupitia PDF. Ukishakipokea sasa, wewe ndio utakwenda kukiprinti huko ulipo, uwe nacho mkononi, au pengine ukisome hivyo hivyo kupitia katika simu yako. Naomba mnielewe vizuri, kuna watu wengi bado hawanielewi, bado wananiuliza tu, shekhe, nitumie hicho kitabu kwenye basi fulani. Hapana, hichi kitabu hatukitumi kwenye mabasi, kitabu hichi tunakituma kwenye simu. Mwingine anasema, oh, mimi nimekuona tu katika simu ya ndugu yangu na nilikuwa nataka hicho kitabu, mimi sina simu ya smartphone. Basi hiyo hiyo simu ulioitumia kutuona sisi, kutusikiliza, mwambie akupokelee kitabu. Akishakipokea hicho kitabu, nenda ni stationery, wewe si hauna simu ya smart, kakiprinti kile kitabu unakuwa nacho mkononi, jambo simple kabisa. Lakini kama tungekuwa tunafanya mambo ya kama ya kizamani kutuma, maana yake mpaka tukitume kifike Marekani sio leo tena, kinakuwa na gharama kubwa za utumaji. Kitabu unakichukua kwa sadaka ya shilingi 15,000, wewe uko Mbeya, kitabu pengine kinatoka Dar es Salaam, utatumiwa kwa shilingi 10,000 kwa sababu ndo usawa wa kutuma bahasha shilingi 10,000. Kitabu utatumiwa 10,000, badala ya 15,000 utakuwa umekichukua kwa gharama ya shilingi 25,000. Wakati huo pengine ukikichukua tu kwa 15,000 utakisoma au la. Kama ukikichukua kwa staili kama hiyo, utakwenda kukiprinti kwa shilingi 3,000 pengine, na utakuwa umepata kitabu safi kabisa. Kwa hiyo naomba inshallah tuelewane vizuri kabisa, kitabu kipo kwa mustakbali kama huo. Na mwisho kabisa, kuna ndugu yangu mmoja ambaye yeye aliagiza kitabu jana. Alipoagiza kitabu akatuma sadaka yake ya shilingi 15,000, tena 16,000 kabisa na ya kutolea, akawa muungwana mzuri kabisa. Lakini baada ya kutuma pale pale akataka atumiwe kitabu, yani tit for tat, bila ya kujua kwamba huyu ninayemtumia hii pesa ya kitabu yuko wapi, katika mazingira gani. Manake huwezi ukajua, pengine yuko benki au yuko hospitali na mgonjwa, au yupo msikitini anaswali, au yupo kwenye visomo vya dua anawafanyia watu dua. Yani aache dua aanze kuhangaika kutumia wewe kitabu. Lakini inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu anasema wenye kusubiri wapo pamoja na Mungu. Umeshafanya jambo lako. Na nikamjibu nikasema hamna shida, nitakutumia. Maana yake anatakiwa ajue kwamba nitamtumia. Sasa matokeo yake yule bwana akaanza kuingiza tena maneno ya kihuni. Sikia hoya, tuma basi hicho kitabu vipi? Yani analeta slogan fulani za kihuni huni. Yani sasa kaona sasa huyu ni kama muhuni fulani, yani kwamba mbona kanicheleweshea dakika 5 nzima hajanitumia kitabu. Alafu akawa kama anashangaa tena, anatuma meseji za kushangaa, ha, yani kwamba huyu mtu vipi, mbona nimeshamtumia pesa kitabu atumi?
Mimi mwenyewe sasa ikabidi nimshangae, nikasema huyu mtu mbona mimi simuelewi? Kwa kifupi nilichokifanya, nikaona isiwe tabu, nikamtumia message. Ni baada ya kumaliza nilichokuwa nakifanya, maanake nilikuwa nipo katika jambo. Nilipomaliza nilichokuwa nakifanya, nikamtumia message, nikamwambia maalim, samahani sana kama unaona nimekukosea, lakini pia ninaomba hichi kitabu nisikupatie kwa sababu nishambaini huyu mtu hayuko sawa na atakuwa ni mtu mwenye ghadhab, mwenye hasira, sababu ndani ya dakika 5 tu kasha panic. Sasa je, mtu kama huyu ukimpa kitabu, si ataenda kuleta madhara kwa jamii? Sababu kitabu kina mpaka makombora ya kumpiga mtu aliyekufanyia ubaya. Je, huyu si ataenda kuumiza watu? Au ataenda kuumia, ataenda kusababisha kumfanyia mtu kitu ambacho sio haki yake, alafu likamrudia mwenyewe? Nikaona huyu mtu akikipata hichi kitabu hana usalama. Kama ndani ya dakika 5, 7, 8, 9, 10 ameshindwa kuvumilia, ina maana huyu mtu hata mkewe hawezi kumvumilia, hata mtoto wake hawezi kumvumilia. Maana yake kama ndani ya dakika 10 kashindwa kuvumilia, je, ndani ya lisaa zima au ndani ya siku nzima anaweza kweli kuvumilia? Huyu mtu pengine hayuko sawa, au atakuwa ana mtihani sana wa uvumilivu. Nikaona huyu mtu kuendelea kumpa hichi kitabu ni kumletea madhara na kumsababishia matatizo. Ili kumnusuru na kumpenda ni bora kuto kumtumia kitabu. Nilichokifanya nikamrejeshia ile sadaka yake aliyoituma ya kitabu, tukawa tumemalizana na hakuniuliza chochote nami sikumuuliza chochote tangu hapo. Kwa hiyo nikupeni tahadhari ndugu zangu, ukitaka kitabu basi jitahidi pia, ukishatuma ile sadaka, namba zinazoingia kwetu ni nyingi, hebu tuma na message katika WhatsApp ile ya pesa uliyoituma. Mimi ni fulani fulani, nimekutumia sadaka yangu kiasi fulani, hii hapo message, naomba unitumie kitabu. Itakuwa umenirahisishia sana pia na mimi mambo yapate kwenda sawa inshallah. Inshallah kufikia hapo nawapenda sana ndugu zangu, na walillahi alhamdu, tusiache kufuatilia channel hii ya Turiyu TV. Inshallah naamini bega kwa bega itatufikisha mbali katika mafunzo mbalimbali. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.